Karibu sana mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena. Leo tunaelekea katika sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii ya Isabella. Isabella sehemu ya mwisho. Natumai utakuwa umeenjoy sana kuanzia kabisa mwanzo wa simulizi hii mpaka leo tunafikia tamati. Basi sina mengi ya kusema kwa sababu uko mwishoni tutazungumza mambo mengi sana. Ni mimi msimuliaji wako Victor Dismas ambaye nakuletea kipande hiki cha mwisho, na usisahau kwamba mtunzi wa simulizi hii ni Elias Mziwanda. Nambari yake ya simu ni 0654 73 17 42. Mimi Victor, nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe hauja subscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena, basi usiache kufanya hivyo. Bonyeza hapo neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mwendelezo wa simulizi ambazo zinatumwa katika channel yetu hii. Basi tujikumbushe kidogo ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ile ya 20. Katika sehemu ya 20 tuliona pale kwamba Rais Clayton sasa alikuwa katika target ya binti Isabella, na sasa Isabella aliweza kumuua yule mlinzi ambaye alikuwa naye Rais Clayton, yani namaanisha kwamba yule dereva. Sasa Rais Clayton akaona kwamba hana ujanja wowote baada ya gari lake kuweza kutobolewa matairi yake. Rais Clayton anaamua kushuka kwenye gari na kukimbia. Wakati huo binti Isabella anamuona mtu akiwa anakimbia. Isabella anaachia kitu hatari sana kutokea katika ile bunduki yake ambayo alikuwa nayo pale. Sasa risasi ile moja kwa moja ikawa inaelekea kwa yule mtu ambaye alikuwa anakimbia, Rais Clayton. Je, nini kitaendelea? Nini kitaendelea katika simulizi yetu hii ya Isabella? Basi karibu sana kusikiliza sehemu ya mwisho ya simulizi. Karibu sana. Basi baada ya Isabella kuachia kitu kile, kitu kile kilizama ndani ya mgongo wa Rais Clayton. Rais Clayton alijikuta anakwenda chini ese, hakuweza kuhimili kishindo cha ile risasi yenye uwezo mkubwa kweli kweli. Isabella aliamua kuchukua darubini yake ili kutizama aweze kuona kama shabaha yake ilikuwa haijakosea. Kweli binti Isabella alivyotizama aliweza kugundua kwamba tayari alikuwa amemlenga, alikuwa pale chini. Atakuwa ni Rais Clayton nini au nani yule? Isabella alijikuta akijiuliza maswali bila kupata jibu la uhakika, lakini aliamini kwamba atakuwa ni Rais Clayton ndiye aliyekuwa amedondoka pale chini, na kama ni Rais Clayton ndiye aliyekuwa amedondoka pale chini, basi binti Isabella aliamini kwamba atakuwa ameshapoteza maisha. Hivyo binti Isabella aliamua kushuka zake haraka sana kutokea juu kabisa ya gorofa, ila kabla hajashuka alianza kuongoza ile kamera yake na akairejesha pale alipokuwepo yeye. Akachukua Kisha akahifadhi na kuondoka zake katika eneo hilo. Isabella alikuwa anaamini sasa Rais Clinton alikuwa amepoteza maisha. Kwa wakati huo Rais Clinton alikuwa chini amezimika kweli kweli, yani alikuwa tikisiki. Ule mkito wa risasi kiukweli ulikuwa sio poa kwake, yani Rais Clinton hakuwa na namna yoyote ile, alikuwa amelala pale chini. Kila kwa bahati nzuri makomando ambao waliokuwa wanamfuatilia, yani wale makomando ambao waliokuwa wametumwa na mke wa Rais Clinton, walikuwa tayari wameshafika pale alipokuwepo Rais Clinton, na kiukweli walishangaa sana kuona mwili wa Rais Clinton ukiwa pale chini huku akiwa amevaa suti yake. Basi walivyomgeuza Rais Clinton waligundua kwamba bado alikuwa anaishi. Haraka sana ilibidi waweze kumchukua na kumwaisha hospitali. Kiukweli maisha ya Rais Clinton ilikuwa ni Mungu saidia, na baadhi ya makomando pale walianza kuzunguka lile eneo ili waweze kumtafuta binti Isabella, lakini Isabella hakuwepo pale. Yeye alikuwa sehemu na alikuwa anasikilizia habari za Rais Clinton kama amepoteza maisha au la. Basi baadhi ya mawaziri walianza kupata habari kwamba Rais Clinton alikuwa ameshambuliwa na hali yake ilikuwa tete kweli kweli. Hali ya taharuki ilianza kutanda katika nchi hiyo. Kiukweli mawaziri walionekana kuchanganyikiwa kweli kweli. Basi baada ya Rais Clinton kufikishwa hospitalini pale, daktari alikuwa amempokea haraka sana. Ilibidi kwanza kufanya uchunguzi namna ambavyo risasi ilikuwa imezama kabla ya kuweza kuiondoa katika mwili wake. Wakati huo Rais Clinton yeye alikuwa amelala, wala alikuwa haelewi chochote ambacho kilichokuwa kinaendelea katika ulimwengu. Alikuwa amezimika. Sikilizeni, risasi hii imeingia umbali mrefu sana. Huyu kupona atapona, lakini itachukua muda mrefu sana kupona hadi kurudi kuwa sawa. Inaweza ikachukua hata mwaka mzima akiwa hapa kitandani tu. Huo ndio kweli. Hivyo kama kuna namna inabidi ifanyike wakati huo akiwa anatibiwa huyu, uti wake wa mgongo umevunjika, hivyo itachukua muda mrefu sana hadi kuunganika. Aise, yalikuwa ni maneno ya daktari, na waliokuwa wanampenda Rais Clinton japokuwa alikuwa ni katili walianza kulia, huku wengine ambao waliokuwa wamesikia taarifa ile walikuwa wanafurahi sana, yani kusikia kwamba Rais Clinton atalala kitandani zaidi ya mwaka mmoja. Kwao ilikuwa ni furaha kubwa mno. Basi komando ambao waliokuwa wanahusika kumlinda Rais Clinton ilibidi sasa kuchukua jukumu la kuhakikisha kwamba wanaongoza nchi hiyo. Tena walitakiwa kuongoza nchi hiyo kijeshi kwa kipindi ambacho Rais Clinton atakuwa amelala pale kitandani. Komando ambaye alikuwa ametoa wazo hilo hakuwa mwingine zaidi ya Komando Paul ya Paulo. Basi jeshi la kikomando hatimaye wanachukua nchi hiyo kwa lengo tu la kuweza kuiongoza. Lakini wakati huo huo baadhi ya mawaziri Walikuwa wanahitaji nchi hiyo iweze kuongozwa na yule ndugu yake Rais Clinton ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Clevers, yule ambaye alikuwa nje ya nchi na ilisemekana kwamba yeye ndiye alitakiwa kupewa hayo majukumu ya kuweza kuongoza nchi hiyo, ila Rais Clinton aliweza kumpokonya. Sasa kitendo cha Komando Paul kuchukua nchi ile, yani kuchukua nafasi ya Rais Clinton kwa muda, na alikuwa akihakikisha kwamba Rais Clinton anakuwa chini ya ulinzi makini na usalama wa kutosha. Baadhi ya mawaziri hawakupenda swala hilo, wakawa wameamini kwamba kwa sababu Rais Clinton sasa hayupo, itakuwa rahisi sana kuweza kumrejesha yule ndugu yake na Clinton, yani Clevers, ili aweze kuongoza nchi hiyo. Sasa walichoamua kukifanya, kwa sababu ilikuwa siri na raia walikuwa hawatambui ni kitu gani ambacho kilichokuwa kinaendelea katika nchi hiyo, baadhi ya mawaziri wakaamua kuungana, kisha wakaachia habari mitandaoni kwamba Rais Clinton hali yake ni mbaya sana, nchi sasa imechukuliwa na jeshi la makomando wa nchi ile na nchi inaweza kuingia katika machafuko muda wowote ule. Tena kibaya zaidi, walielekeza hadi eneo ambapo Rais Clinton alikuwa amehifadhiwa kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Aise, wakati huo Paul alikuwa katika harakati za kujipanga sasa ili kusudi kuitawala nchi hiyo kijeshi. Anashangaa sana kwamba habari tayari zilikuwa zimetolewa na hakujua ni nani ambaye aliyekuwa ametoa habari nyeti namna ile. Kumbe mawaziri wenyewe waliokuwa hawapendi utawala huo wa Rais Clinton ndio walikuwa wamefanya hivyo. Ikabidi Paul sasa aweze kuitisha majeshi yake ili kusudi kupambana na baadhi ya watu ambao watasababisha vurugu kwa kipindi hichi ambacho Paul atakuwa anaongoza katika nchi hiyo. Hatari ilikuwa mbele. Wakati huo Rais Clinton alikuwa hata hawezi kuzungumza, alikuwa amelala tu, alikuwa hafanyi chochote. Yani yule mtu mbabe sasa alikuwa azungumzi. Kiukweli kiburi kina mwisho wake. Wakati huo Komando Paul alikuwa kwenye kikao na majeshi yake. Isabella tayari alikuwa ameshapata habari ambazo zilizokuwa zinaendelea na alishatambua kwamba hospitali aliyokuwa amelazwa Rais Clinton kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Isabella alifuatilia hospitali hiyo aliyokuwa amehifadhiwa Rais Clinton, kisha kujipanga ili aweze kumaliza kabisa maisha ya Rais Clinton. Hakutaka kabisa Rais Clinton aweze kuishi. Sasa vile vile Harrison, yani yule komando aliyekuwa amemgeuka Rais Clinton, naye alikuwa amepata habari kuhusiana kwamba Rais Clinton alikuwa ameshambuliwa na hali yake ilikuwa mbaya sana. Harrison vile vile, kwa sababu alikuwa na hasira sana juu ya Rais Clinton, na yeye anaamua vile vile kuelekea katika eneo la hospitali ili aweze kumaliza maisha ya Clinton. Wakati kikao kikiwa kinaendelea, Isabella anatia timu ndani ya eneo la hospitali, huku alikuwa amejipanga kabisa kwa vita ambayo iliyokuwa inakuja mbele yake. Yani Isabella alikuwa amebeba zana ambazo zilikuwa ni zana za hatari sana. Sasa Isabella aliingia na pikipiki yake, huku alikuwa amevalia kininja. Komando waliokuwepo pale ili kusudi kumlinda Rais Clinton. Hey, siku hiyo Walimkoma kweli kweli, walikutana nacho siku hiyo. Ilikuwa ni moto fire. Isabella alikuwa anaendelea kusababisha, yani ukishangaa na yeye alikuwa na kushangaza kweli kweli. Isabella aliwamaliza wengi sana, na ghafla wakati Isabella anaendelea kupambana na wale makomando waliokuwa wanamlinda Rais Clinton, hatimaye anasikia mtu mwingine naye akiwa amelianzisha upande mwingine. Wanakutana pale na binti Isabella. Kabla hata hawajatambulishana, walipeana kwanza sapoti ya kutosha na kuhakikisha kwamba wanamaliza wale makomando wote ambao waliokuwa katika eneo hilo. Sasa Paulo anapata habari kwamba eneo tayari limeshavamiwa. Haraka sana ilibidi kutoka na kugaili kabisa kikao kile ili kusudi waweze kuongozana kule kuhakikisha kwamba wanamdhibiti Isabella pamoja na yule mtu ambaye aliyekuwa anamsaidia binti Isabella. Wakati huo binti Isabella alikuwa tayari ameshazama ndani kabisa ya hospitali ile. Alison yeye alibaki nje kuhakikisha kwamba anatizama usalama kama kuna chochote ambacho kinaweza kumtokea binti Isabella, basi aweze kumsaidia. Kiukweli wakati huo Alison tayari alikuwa ameshamwaminisha kabisa binti Isabella, yani kwa sababu alivyokuwa amemsaidia vile, Isabella alitokea kabisa kumwamini Komando Harrison. Sasa binti Isabella anazama ndani kabisa ya hospitali hiyo na hakuamini macho yake kumuona Rais Clinton akiwa amelala kitandani. Wewe daktari, najua una hatia yoyote ile, toka nje haraka sana, ondoka kabisa eneo hili. Huyu mshenzi anatakiwa kufa, atakiwa kupona huyu, alizungumza binti Isabella. Na daktari yule alipona kwamba yani ameruhusiwa kuondoka pale, kiukweli alitamani kupaa kwa sababu hakuamini kabisa kama ni yeye ndio ameruhusiwa pale. Aliamini kabisa kwa zile risasi ambazo alizokuwa anazisikia kule nje, basi na yeye kifo kilitakiwa kiwe mbele yake. Sasa Isabella anabakia yeye na Rais Clinton. Nisikilize wewe. Wewe jamaa, hatimaye umelala kama zuzu. Najua unanisikia vizuri kabisa, lakini kunijibu hauwezi. Sasa leo nakumaliza mbwa wewe, tena nakumaliza kwa mateso makali sana, na tayari nimeshajua kwamba Diana yupo tena. Inanoma sana, na nimegundua kwamba mwanao hayupo kwako, kwa sababu yeye ndiye ambaye amehusika kumaliza maisha ya Diana. Nalijua hilo. Nikitoka kukumaliza wewe, basi naenda kummaliza mwanao. Wewe tangulia kwanza, kisha mwanao atafuata. Yalikuwa ni maneno ya binti Isabella ambayo aliyokuwa anazungumza, lakini Rais Clinton aliweza kabisa kuyasikia maneno hayo, ila hakuweza kabisa kuzungumza. Alitamani kumwomba msamaha binti Isabella, lakini haikuwezekana. Isabella akachomoa kisu chake kimoja akamchoma nacho Rais Clinton kwenye macho yake. Kiukweli Rais Clinton macho yake yote mawili yalipofuliwa. Isabella kuishia hapo, alichoma katika korodani za Rais Clinton kisha akazitoa. Yalikuwa ni maumivu makali sana. Isabella akachomoa vile vifaa ambavyo vilivyokuwa vinamsaidia Rais Clinton kuweza kupumua. Kisha taratibu binti Isabella Anatoka pale na kumchukua Komando Harrison, kisha wanaondoka zao. Basi baada ya kuondoka, wakati huo tayari Harrison alikuwa ameshajieleza sana kwa binti Isabella, hivyo kwa sehemu fulani hivi Isabella alikuwa amemwamini. Basi walikuwa wametulia sehemu na sehemu hiyo haikuwa mbali sana na pale hospitali. Basi Komando Harrison akamuuliza binti Isabella kwa nini wanaendelea kuwepo pale. Kuna misheni moja nataka nikamilishe kwanza, lazima nifute kumbukumbu ya hiki kizazi chote, alizungumza binti Isabella. Na Komando Harrison hakuweza kabisa kumwelewa ni kitu gani ambacho alichokuwa anamaanisha binti Isabella. Lakini wala haikuchukua muda mrefu sana, Paulo alikuwa amefika pale na alikuwa na wanajeshi wengi sana. Basi walipokuwa wamefika pale, moja kwa moja wakazama ndani. Yes, hichi ndio kitu ambacho nilichokuwa nakitaka. Hasa wewe Paulo, nilikuwa nakutamani kinyama. Ingieni vizuri hivyo hivyo, alizungumza binti Isabella. Na wakina Paulo walizidi kabisa kuingia ndani ya hospitali ile, na walikuwa wakiamini kwamba mtu ambaye alikuwa anataka kumuua Rais Clinton basi atakuwa ndani ya jengo lile. Hawakujua kwamba Isabella alikuwa ametega bomu ndani ya hospitali ile. Kiukweli Isabella baada ya kuona wote wakiwa wameingia katika hospitali ile, hakuwa na namna, akabonyeza kitufe ambacho kilichokuwa kinaruhusu mabomu yaweze kulipuka. Na kweli moshi ulitanda, mtetemo ulisikika, moto ulilipuka. Hospitali nzima ambayo aliyokuwa amelazwa Rais Clinton pamoja na wale makomando ambao waliokuja pale kwa ajili ya kuweza kumuokoa, sasa inasambaratika na kuwa majivu majivu. Hakuna aliyepona, si Rais Clinton wala Paulo. Sasa binti Isabella baada ya kukamilisha zoezi hilo, anaamua sasa kurudi kule ambapo alipokuwepo Peter pamoja na binti wa Rais Clinton. Sikia, wewe ni mtoto mdogo sana, siwezi kufanya chochote. Acha nikusamehe kwa sababu pengine hukujua ulichokuwa unakifanya. Nenda kampe faraja mama yako, siwezi kufanya chochote kile. Binti Isabella alimwambia yule binti Lily ni baada ya kuweza kumfikia pale. Alikuwa anajua kabisa kwamba yeye ndiye aliyekuwa amehusika na mauaji ya dada yake, yani Diana. Kiukweli hata Komando Harrison alishangazwa sana na moyo wa binti Isabella. Kwa nini ameweza kumsamehe? Ila Isabella yeye kwa kuwa ndiye aliyekuwa ameamua hilo, hakuna wa kupinga. Basi binti Isabella, Harrison pamoja na Peter waliamua sasa kuungana na kuishi kama familia, na kila mmoja alikuwa anawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo waliokuwa wamefanya kumuondosha mbabe Rais Clinton. Basi mawaziri nao waliamua sasa kumrudisha mdogo wake Clinton ambaye alikuwa anastahili kuongoza nchi hiyo baada ya baba yake kufariki. Ikabidi sasa kutawazwa rasmi kuwa yeye ndiyo kiongozi katika nchi hiyo. Lakini kwa sababu hakuwa na mke, ilibidi sasa kumuoa binti Isabella, yani alikuwa mke wa Clevers, yule mdogo wake na Rais Clinton. Alikuwa single binti Isabella, hata mimi mwenyewe nilikuwa nikimtamani. Sasa amepata mume, na Komando Harrison alipata nafasi ya kumlinda binti Isabella akiwa ndiye mke wa rais mpya sasa.
Huku Peter akiwa dereva wa mke wa rais ambaye ni binti Isabella. Nchi hiyo ambayo ilikuwa ndani ya bara la Asia sasa ilikuwa na hali ya amani na utulivu, na kiukweli imepiga hatua kubwa sana katika maendeleo. Isabella alivunja kabisa zile sheria za mwanamke kwamba hatakiwi kujiunga jeshini. Kwa sasa jeshi lipo kwa ajili ya kila mmoja ambaye mwenye vigezo vya kujiunga, haijalishi jinsia, uwe wa kike ama wa kiume. Na familia ya Clinton hatimaye ilifukuzwa kabisa katika nchi hiyo na ilitengwa kabisa. Ikabidi sasa kuondoka kukimbilia bara lingine kwa ajili ya kuishi huko. Maisha ya Lilin pamoja na mama yake yalikuwa ni maisha ya kikimbizi, yani walikuwa wanakimbia kutoka nchi moja na kuelekea nchi nyingine. Maisha ya furaha yalitawala kwa binti Isabella, mume wake Peter Harrison na watu wote ambao waliokuwa wanaishi katika nchi hiyo. Kiukweli Isabella aliweza kuleta ushindi. Nami niseme Isabella amefanikiwa kuleta ushindi katika masikio yetu kuanzia kipande cha kwanza mpaka kipande hiki cha mwisho. Natumai utakuwa umeburudika vya kutosha sana kutokea katika simulizi hii ambayo imeandikwa na Elias Mzwanda na kusimuliwa na mimi Victor Dismas Manda. Najua utakuwa umejifunza juu ya uongozi mzuri tofauti na uongozi ambao aliokuwa nao Rais Clinton. Vile vile tumejifunza mambo mengi sana, kujiamini kama alivyokuwa binti Isabella, binti ambaye alikuwa anajiamini sana. Vile vile tumejifunza kuhusu mambo ya usaliti ambao aliufanya Diana kwa kijana Kevin. Kuna mapenzi ya dhati ambayo tulikuwa tumejifunza vile vile, na mengi ambayo utakuwa umejifunza wewe mpenzi msikilizaji. Leo sitopenda kuwahaga bila kuwataja watu wafuatao. Kuna dada yangu hapo Amina Saidi, kuna Salma Kea, kuna Steven Mpeka, kuna huyu mwingine anaitwa Mary Mahundi, alafu kuna Somebody Salma hapo na wengine wengi ambao sijafanikiwa kuwataja. Nipende kuwashukuru sana kwa sababu nyinyi ndio watu ambao mmeongoza katika kufuatilia simulizi hii na kuachia komenti zenu pamoja na kulike. Nipende kuwashukuru sana, na kama wewe sijakutaja katika kipande hiki basi nitakutaja kwenye kipande ambacho kitachokuwa kinachofuata. Niseme asanteni sana kwa kufuatilia simulizi hii ya Isabella kuanzia kipande cha kwanza, na huu ndio mwisho wake. Natumai tutakutana tena kwenye simulizi nyingine ambayo itakayokuwa inafuata. Basi niseme bye bye, tukutane tena kwenye simulizi nyingine, na usiache kusubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena.